Au matengenezo ya kanisa letu. Amen. Amen. Kwa maana hiyo tuache kuzoza kwa wakati wa majulisho. Amen. Amen. Okay, julisho la kwanza ni kwa mgeni yeyote yule aliyetuingilia kwa siku ya leo. Inawezekana kuna jambo lolote lile ulilolisikia ambalo ni ngeni sana kwako. Haleluya.
Amen, papa, amen.
Utajisikia uhuru popote pale ulipo, uulize yule ambaye uko naye pale, mbona hichi kipo hivi? Kwa nini hichi hivi? Atakwambia hichi kama kipo hivi ni kwa sababu ya hivi. Haleluya.
Amen.
Bila kuponda muda sana, majulisho yetu ya siku ya leo inaanza na pointi ya uzazi. Na uzazi huu uko mutabaka mbili. Kuna uzazi wa mwili, pia vile vile kuna uzazi wa roho. Haleluya.
Amen, amen.
Si tunaanzaka na uzazi wa mwili. Sie tunaanzaka na uzazi wa mwili. Labda utajiuliza uzazi wa mwili uzazi gani? Haleluya. Uzazi wa mwili ni papa na mama. Mumwili tu hivi moja kuonekana wanazala mtoto anaonekana tu hivi bebe, yani ndio uzazi tunaingia. Haleluya. Na hapa tutaenda mu station mbalimbali kama jinsi tulivyo hapa. Ba chef de l'église au ba président wanasimama wanatuambia habari za uzazi katika mastation yao. Hivyo tutaanza na Yorodani. Chef de l'église, simama utuambie habari za uzazi.
Haleluya. Haleluya. Kwamba katika kibanda cha Yordani hakuna uzazi wote ule.
Yorodani hawana uzazi. Tunaenda na Beteli. Chef de l'église, simama utuambie habari za uzazi.
Haleluya. Beteli uzazi, mama Olive mke wa Papa Jerome alizala kitoto katika hali ya mwili. Haleluya. Na kama kuko mwingine yuko miongoni mwetu mwenye alipata faraja ile asubuhi, ataweza kusimama polepole akatujulisha. Haleluya.
Haleluya. Mungu akitujalia kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa wiki hii ambayo tunaanza hapa, tunaanza kutoka hapa kujielekeza kwenye tuko Kigoma mjini. Karibuni.
Halo. Simuitike. Mlishasikia Simeone amuone Yesu mnasirika. Haleluya. Sawa, si ndo wasafiri penye kanisa. Ukituona tunasimama ina maana vile tutasafiri. Haleluya. Mimi ndo wanaitaka Papa Mkristo wa kweli, mume wa Mkristo Mama Neema, Papa Josefu. Amen. Sawa. Mimi nitatoka hapa mwanzoni mwa wiki. Mwanzo ya wiki ikipita nitaenda mwishoni mwa wiki. Ndio vile ratiba inakuwaga huku kwetu. Haleluya. Sasa nitatoka hapa nitaingia hapa ngambo ya pili Burundi. Nikifika Burundi nitavuka pia ngambo ya pili ya Burundi, ina maana pale ku Yerusalema. Amen. Lakini ni agizo tu kwa ndugu ambao wako karibu yangu, Na ambao wako njiani wafike karibu yangu. Haleluya. Kuna sheria ya Mungu ambayo inasema hivi, usiibe. Haleluya. Usiibe. Ukiiba basi malaika wako pale ambao wako pale kwa sababu ya kuhukumu. Haleluya. Kama unaibaka matriko, kama unaibaka vilato, kama unaibaka sijui masola, sijui masiku masola na hivi jua iko na kwaya dhaifu, masola ndio iko natembea sana. Haleluya. Kwa hiyo nisikie, unielewe, usiibe. Amen. Ndio agizo ya Mkristo wa kweli. Kama vile gisi nilivyowaambia, nitasafiri mjina la Yesu Kristo. Amen.
Kwa jina naitwa Mshuhuda wa Sauti na ni Apotre Evangeliste Internationale. Kwa kweli nilifika hapa na kwa sasa kilichonifanya kufika hapa naona kinamalizika. Nitaagiza kitu kimoja. Yesu ulimwengu au kumtambuaka. Hata wale waliokuwa pamoja na Yesu kweli hawakumjuaka. Ndio maana Wafarisayo, watu wa ulimwengu, walienda kumtafuta Yesu kwa Yohane Mbatizaji, wakimuhoji maswali fulani kufikiri kwamba Yesu ndiye Yohane Mbatizaji. Na miongoni mwa ndugu wa Yesu hawakumtambua, lakini walimtambua Yesu wakati Yesu mwenyewe akawaambia, hivi ninyi mnajuaga mimi ni nani? Walipokuwa akiwahoji wakagundua, na aliyofanya wagundue, Petro ndiye mtu mmoja aliyemgundua Yesu. Sasa Yesu asingeulizaga na Yuda mwenyewe asingelimtoa, lakini ilifanya Yesu awaulize wanafunzi na ujulikane ukweli wa watu wote wamgundue. Ndo Yuda na yeye akasema hapana, kumbe vikisi ndo huyu kweli, acha na mimi sasa niangalie namna ya kumtoa. Amena. Kwa hiyo ili ukuwe Yesu ni jina ambalo hautakiwi kweli kujulikana na watu wa duniani na watu wa ndani. Sasa kama wewe uko unajulikana na watu wa duniani na wa ndani, sio Yesu kweli. Kwa jina la Kristo, amen.
Ni kusema nisiende ile wanasemaka voyage ya mbalakata. Ilifo niache na laka. Lakini unaweza kushituka, huyu mbona alilakaka anataka kwenda. Maana kule kubiombo wenyewe wanasema mkwe muone mambo, inakuwa ni mambo ya bongo. Amen. Manake mie niko hivi. Na ndio kwa maana uliona ba Mkabondo walifika hapa, mimi nilibakia kwa mbele. Kwa hiyo ikiringi simu inaweza kuchomoka. Naingia wapi? Mupapumbikwa mwana na anajua mwana atwele moyo. Amen. Albertville Mayaland. Yaani kiringi tu unaweza kushituka, oh, mie ule msafari ine mkuzunguluka na njomo mwana isiporingi na naona tu ndio naona hapana, ni lake kwa mbele vile mjina ya Kristo. Amen.
Nasema ni sauti iwe kubwa kubwa. Amena. Na mimi nataka kuaga kwa sababu sisi ndio wazee wa usafiri. Kama unajua sisi pamoja tunawaelia ambapo waliochaguliwa mkapitali sio mavile. Amen. Kuna watu makapitali na mavile. Sasa hao waeli ndio wanasababisha ningali naonekana hapo, kwa sababu ukiangalia maandiko na kuambia baada ya kule mtu kwenda kubatiza watu ilibidi atoke mkijiji aende sehemu nyingine. Haleluya. Kwa hiyo kwa ajili ya hawa wana kapitali ndio wangana nifunga kidogo tu, ila nimesikia kama kuna mtoto anataka kwenda sehemu hata Nairobi.
Haleluya. Hivi na mimi niko kwenye rwendo wa kumshindikiza huko kwenye miji mikubwa mikubwa, kwa sababu sisi tunazoea kufanya kazi makapitali. Lazima twende kwenye makapitali mengine mazuri tu, sio za uchafu uchafu kama vile Nyarugusu au walioenda kupokelea nani Roho Mtakatifu kwenye pori la Bukavu, kwenye pori la Bukavu. Haleluya. Mungu akisaidia, ina maana ndani ya hii wiki tunaenda kuianza itakuwa kwenye mji wa Nairobi hapo. Kila mtu wote anajua kama Nairobi ni sehemu ya usafi sana. Hata papa mtu Gofera anaona mimi sehemu nikitembea sehemu na naenda kulala sehemu nzuri, kwa kwenye kuwa na usafi mzuri, unapumua mambo mazuri. Haleluya. Lazima hii vumbi hapa ni yage, kwa kuwa kazi iliyo sasa tubaki hapa naona imeenda kumalizika. Na ndio maana nikaagiza siku nikasema hivi, nikitoka Bujumbura sirudie tena kule kwenye Funuo, sababu bado Bujumbura nipo. Na ndio maana kule kwenye Funuo uliona nasimama ili wale mabaki yote yalibakia, kama Mwalimu Ebeka aende katupe kule baraka ili kesi ishie pale. Yoyote anajua na wafunua asipoenda kule. Baba mwanangu, kianza kazi cha kwanza kuanzia kufukuza ni hawa wanajifanya kuwa waaminifu na si waaminifu. Haleluya. Nasikia tunaelewana. Sio mtu kubaki mkanisa na danganya watu ni mwaminifu wa kanisa na si mwaminifu. Hata wa vijana wangu wanakuja. Hivi tunataka kufanya kitu kinaitwa mise en reprise. Vijana wanaanza kazi, fukuza yoyote yule anajiita mwaminifu, fukuza, anza kutafuta mpya. Haya ndio maagizo mapya nawaambia vijana wangu. Nanisikia mzuri wanangu? Maagizo nawaambia kwa sababu sisi tunataka kufanya kitu kinaitwa nini? Mise en reprise. Nitoa kule kwa vijana waingie mkazi. Yoyote najua kwamba asi tunadanganya kila siku naomba omba naomba omba. Najua baada ya watoto kuchaguliwa sina kama nifika na nenipa. Silale tena chini ya nguvu nguvu. Hata unaona hata kwenye sura kwanza usafi umeongezeka kidogo. Haleluya. Na maagizo naambia wanangu ni haya. Yoyote najidanganya kama ni mwaminifu wa kanisa hii, hakuenda kwenye mlima. Ukirudi cha kwanza fukuza, anza kuhubiria kutoka viunoni mwako, si vitoto vya meno. Amena. Basi hayo ni machache. Mimi ni Mwalimu Godfrey, niko naelekea kwenye mji wa Nairobi kwa jina la Yesu Kristo. Amena.
Popo. Nani anajua siku? Baba kuhukumu dunia, baba yangu kwa uwezo. E Baba, tena mikono, tena mikono basi. Popo. Wo. Nani anajua siku? Yesu
Kwa watoto wa Nyarugusu waaminifu na Wakristo wote, kwa kuwa tulipata tatizo yenyewe ya ndugu yetu anatuacha. Kweli nashukuru sana kwa kuwa mlinitosha aibu mbele ya mataifa. Najua kwamba mwanangu Buta alisumbuka muda mrefu, tulishughulika sana kwa ajili ya matatizo yake ya magonjwa yake, na mpaka mwisho Mungu alipenda amchukue. Na kwa kuwa upendo uko ndani yenu, na walilia Mungu sana, Mungu azidi kubariki. Kuna msiri mwanangu Buta, mpaka mimi mwenyewe nasikia naona kama sio na mimi Mungu atanibeba, lazima nitaliliwa. Ila sasa ile upendo uzidi kuwa vile vile iko na ndio vile Mungu atazidi kuwa pamoja nasi.
Amena. Haleluya. Ni kusema kipindi cha pili kinatua nanga, tunaenda kuota kipindi cha tatu. Tunaanza na mstari wa kwanza ambao ni wa kuinua mhubiri machoni pa mhubiri mkuu. Kumbe itakuwa baada ya wimbo moja, sisi wote tutasimama kuinua mhubiri machoni pa Mungu.
Petro akamwambia Yesu.
Tumetoka maombolezo, shukurani nyingi zimekwisha kutolewa, lakini ile aina hata kushukuru ni wajibu wa kila mtu. Kila mtu anapaswa kuona tunapata msiba ajikute kama msiba ni wa kwake yeye. Amen. Hiyo ni wajibu. Kamatie kwanza kitabu cha Torati 23:2 tusikie.
Torati 23 ngapi mbili? Torati 23:2 nasema hivi: wenye kukatazwa wasiingie katika makutano, kichwa cha andiko.
Kuko batu benye abastahili kukusanyika mu makutano ya Mungu.
3 inasema
Dokeza kwanza moja alafu fika hadi mbili. Nilisema mbili.
okay,
Sisi waandishi tuandike 23:2. Na wewe msomaji anzia moja. Kumbukumbu la Torati.
tuanzie moja. Moja nasema hivi:
Watu ambao wanakatazwa hawastahili kuingia mkusanyiko la Bwana. Twende.
yeye aliyeumizwa kwa mawe au aliyekatwa tupu yake asiingie katika makutano ya Bwana.
Ndio. Ule mwenye balimuumiza kwa majiwe akapigwa mawe, na ule mwenye alikatwa utupu akawa kastre, naye astahili kuingia mkutano wa Bwana. Siko huko sana, twende.
2, mwana wa Haruni asiingie katika makutano ya Bwana hata kizazi cha 10, asiingie aliye mzao wake katika makutano ya Bwana.
Hapana. Rudi vizuri. Mwana
Mwana wa haramu.
wa haramu. Amena. Mwana wa haramu astahili na yeye kuingia mkusanyiko la Bwana. Sasa kabla nianze sijui kuna mmoja aliwahi kusema akavunja vunja haya maneno, lakini napenda ni ponde. Amen. Sasa kabla hatujaanza kuviponda, nataka nijue Waswahili tuko hapa. Tukisema mwana wa haramu maana yake nini? Sisemi tafsiri ya roho. Bakitukana mtu mtoto wa haramu weye, ule mwenye kutukana anakuwa anamaanisha nini? Unijibu tu.
Anamaanisha mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa.
Mwenye alizaliwa nje ya ndoa ndo mtoto wa haramu. Eske haramu akimtukana mwana wa haramu, ule mwana sana kwa na baba yake me ajulikanake? Amen. Voilà. Bon, twende. Mwana wa haramu
Mwana wa haramu asiingie katika makutano ya Bwana
asiingie katika makutano ya Bwana
hata kizazi cha 10,
mpaka mu 10e generation G10.
asiingie aliye mzao wake katika makutano ya Bwana.
Asiingie hata utakuwaka mu G10, kizazi cha 10 cha mtoto wa nani? Wa haramu. Haustahili kukusanyika mu mkutano wa Bwana. Amen. Wala maneno hiyo tuongee kidogo kuhusu hiyo mwana wa haramu. Mwana haramu na halali. Watoto wawili hapo. Mwana haramu na halali. Donc légitime na illégitime. Bale batu ndo napenda kuhusu. Tuone ile légitimité ya ule mtoto iko je na ile uharamu Kiswahili ile illégitimité. Amen. Bon, soma tu twende vizuri, naona inanipa uzito kidogo.
Sauti tu inatosha mwalimu.
Haya, twende. Sasa labda sauti ikianza kareso nitakihitaji. Siko nasikia vizuri lakini mwana haramu ama wa haramu na mwana halali. Nani alihalilisha huyu akamhalalisha mpaka aitwe mwana halali? Na huyu mwingine uharamu wake, ile legitimite yake inatokana na nini?
Kamfanya kuwa halali na huyu mwingine akawa haramu. Haya, kamata sasa Mwanzo
Mwanzo
38 24 hadi 28.
38:24.
Mwanzo 38 24 hadi 28. Twende.
Okay, 24 hadi 28 ya Mwanzo ya 38. Zambi ya Yuda, kichwa cha andiko.
Zambi ya Yuda.
24. Na ilikuwa nyuma ya miezi mitatu, Yuda akaambiwa kusema, Tamari mkwe wako amefanya uasherati,
Twende. Tamari mkwe wako amefanya busharati.
na tena tazama, ana mimba kwa uasherati.
Na hivi hapo na mimba, mubule busharati aisha kuwa na mimba. Habari inaenda kwa baba kwamba Tamari alikuwa ni mwanamke. Amena. Anakuwa na mimba na ile mimba inasikika amefanya nayo usharati, manake hajulikani Bwana. Ile kitu ikasikitisha sana. Ikawa je sasa?
Yuda akasema,
Yuda akasema
mumutoe ateketezwe.
mumutoe huyu mtu ateketezwe,
Na wakati alipotolewa,
sababu inakatazwa kuchukua mimba ya busharati kama unaolewa. Kwa hiyo mumutoe ateketezwe. Ile ilikuwa ni hukumu.
Mtoto. Amen. Ile tu kuhalalisha mtoto. Sasa alizaa pale watoto, mmoja alishuhudia, alihakikishia uaminifu wa mama kwa baba yake. Amen. Unaona vile hadithi iko nayo. Mmoja ule mtoto mmoja alishuhudia akahakikisha uaminifu wa mama kwa baba kwamba hii mimba kweli ilikuwa ya nani? Ya baba. Mmoja akaonesha, akahakikisha uaminifu wa mama kwa baba, na mwingine vile vile. Kwa hiyo yule alionyesha uaminifu wa mama kwa nje, na huyu mwingine akaonyesha uaminifu wa mama kwa ndani. Mbele ya nani? Mbele ya mume wake, puisque mume hakuwa anaamini. Amen. Hakuwa anaamini kama ile mimba ni yake. Na sasa watoto walizalia. Kuona picha atawe unajiangalia kufoto na angalia mtoto. Esi utasema sana mingi. Nasema hata nisamehe bwana, nisamehe. Si ndio vile nakuwaka. Alafu yule mwingine mwenyewe ana haikuwaki vitu vya kufanyia blague ama ziaka. Amena. Fanya ziaka mbingine bingine, ukifika vya dini nyenyekea kwanza. Fata taratibu za dini. Ndio kwa maana kwa kufunga hii maneno tunasema kila mtu mwanamke kike kuswae, uwe nani uwe nani. Si tunasema mtoto si tendo. Tena mtoto si neno kwanza. Amen. Mwanamke, kila tendo au kila neno utakalo lifanya, iwe tendo iwe neno, itatafutwa responsable wa ile maneno. Vile vyenye uko nafanya, kama ndio vile ulifundishwa, responsable atatafutwa ni nani aliyekuelekeza haya. Amen. Na vile vyenye uko natenda vya kudanganyana eti ni Mungu ni nini, fanya tu, siku ipo responsable aliyekuambia vile vitu ni nani, utamshuhudiaka mbele ya Mungu na malaika zake. Amen. Hapa kwa vitu tu vitu tu. Huyu mwanamke alikuwa clear, Priska alisema hapana, kama ni hivi, hii mimba na watoto wote ni wa fulani mwenye hivi vitu. Fanya kisa alifanya, akalegalize. Fanya kitu uwe na ushahidi na uhakika nacho. Tuko nafundisha, tulikuwa nafundisha Nouveau Testament. Tuwafundisha Nouveau Testament, batu wanajaa na ma PDF tele. Huko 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 nakuta pengine baaminifu beko na kutumia na ma PDF ya charisme ya bako najiuliza na hivi navyo ya charisme ya formation spirituelle.
Na itamka vile iko formation. Ma PDF tuko naipata kwa nani? Kubaaminifu. Nasema tena jina nzuri, baaminifu. Ndio tuko napata vile. Na uko na hii kitabu nani alikutumia papa? Hata papa tulipata pata magrupu yetu. Mungu wangu. Haina shida. Tunashukuru mitandao inatusaidia kupata taarifa za hapa na pale. Inatusaidia sana. Amena. Na wakati mwingine inaharibu. Sasa kama penyewe uko unajivunia, penyewe uko na tamka kutenda, kama vinatokana na bili ya PDF, responsable wako atakuwa nani? PDF. Amena. Kile utambue tu. Me kitu ni kile ulielekezwa ukaambiwa debushe à l'oreille. Kile hata ukifanye sema responsable ni fulani. Amena. Kama niko nafanya uzinifu, aliyenielekeza hivi ni fulani. Haleluya. Kile ni vile. Nani? Mwe mnasema aliingia msafina vile vile akatoka vile vile. Ile sinamaanisha tendo vile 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 huko ulikuwa na ndo vile vile utafanya nini? Partisan wa vile penye uko nasema vile atatafutwa responsable. Amena. Atatafutwa tu. Ule mwenyewe anakuambia vile maneno vile. Kweli hii sauti. Haya macho yetu tunaangalia, ndo anasema nini? Fucha, ndo fucha nani? Fitiri. Amena. Hii tu ndo macho tuko naona, tuangalie mbele. Puisque banasema wakati nao unafundisha, wakati unafundisha. Na wenye kwenda Bujumbura, Bukavu, nasema naba kumapori, naba mavile, naba makapitale. Amen. Bote bakila aina. Fanya tenda kile uliambiwa. Puisque utajitetea mbele za nani? Pesa. Me ukianza fanya vyako vya kusikia penye na hakika vyote vitakupata, vitakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe na responsable wako. Amen. Kwa hiyo anza kulegalize, kulegitimize mtoto bado mapema. Wewe ndio utafanya awe haramu na ndio utafanya awe nini? Halali. Isha pale. Twende Agano Jipya. Waebrania. Sasa kabla hajakuhalalisha, kenyeko naanza nacho ni mateso. Na ile mateso kwa ajili ya kuleta nini? Nidhamu. Hauko tena, usiwe tena disciple wa Yesu. Si nidhamu ndio disciple. Ili kupata siwe discipline. Haya, usiwe tena disciple wa Yesu. Na uwe wa nani? Wa Mungu. Amena. Sasa tunaenda huko na huko tugeuke kwa ba disciple ba Mungu. Hasa disciple wa Mungu eko napigwa. Anapigwa ili awe na nini? Lengo kwanza la kumpiga mtoto inakuwa ni nini? Mumwili tu hivi ni nini kwanza? Si awe na nidhamu. Anyooke, si ndio nidhamu, ndio discipline. Voilà. Ndio lengo la kuadhibu mtoto. Twende.
Ni kwa njia ya adhabu mnavumilia, Mungu anawatendea ninyi kama wana.
Kama wana.
Maana ni mwana gani asiyepigwa na baba yake?
Maliza nani? Ni mwana gani, mtoto gani mwenyewe hapigwaki na baba?
Lakini kama mkiwa pasipo adhabu,
Lakini kama haupigwi,
sawa na wote walivyoshiriki, basi ninyi ni wana wa haramu,
kama haupigwi, benzako bako mkupigwa na wewe uko nakimbia. Sasa kama haupigwi, moja kwa moja unakuwa mwana wa nani? Wa haramu. Maliza.
wala si wana wa halali.
Wala si mwana wa halali. Kumbe Mungu naye eko na legalize mtoto kupitia nini? Mapigo. Amena.
Mapigo ile, fimbo ile, gongo ile, ni maneno yote ya Mungu yenyewe unaanza ambiwa. Amen. Baada ya kutoka mkapitali au muvile, amena, au kutoka Baraka musite, yeah? Vile wapi ile? Vile si hapo tu vile. Ile nena hata moto bwana mai. Leo vile. Kuna amena. Kwa hiyo baada ya wewe kutoka Uvira Baraka, wewe sasa unafika cha kwanza ni fimbo ya Mungu ili akuweke nini? Amena. Uwe discipline. Ba instructeur na ma instruction na pingine vyote fimbo hii. Na ndo pale Mungu atasema huyu naye namwhalalisha, anakuwa na nidhamu. Akuone unakuwa halali kwake. Me balikazia fimbo ama adhabu ya mateso ndio inatakasa. Amena. Tuko hapo. Utatoka wapi na wapi? Tunakuwa nasikia kusone ya 8 kule alikamatwa kwi kwi kwi, asema alikuwa anamsaidia. Ndio vile ulifundishwa, ndio vile haleluya. Vile penye uko nafanya ni pyako wewe peke. Singa hapana twende Baraka, twende Uvira. Tusisikie maneno kama mie kwa kulinda ndoa yangu sipendi kutoka nje. Bwana yangu hawezi tena. Tukavumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo kulinda unisaidie. Amen. Kisha na wewe kwa kweli basi ni kufunika utupu wa nini? Wa ndugu. Ndio kufunika utupu kabisa kabisa. Hii ni hatari. Kwa hivyo penye uko nafanya, tutatafuta responsable ya maneno. Kama ni byako, piko juu ya kichwa chako. Amen. Na kama ni mikono mabra, tutatafuta mwenyewe alielekeza nini mabra ya kusaidiana ile modeli. Amen. Kama ni PBF, PBF ndio atakuwa responsible. Hiyo ujue. Fala maliza 11 inasema
11 inasema hivi: kila adhabu kwa wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha,
kila adhabu kwa wakati wake haikuwaki inafurahisha. Sasa kuna piga mtu haikuwaki inafurahisha. Amen. Pisi yule mtoto akisema namuonea sana, lakini
lakini cha huzuni.
me inaleta huzuni.
Lakini nyuma inazalia wao waliofundishwa nayo matunda ya haki yenye salama.
Me simona kumbe adhabu ni mafundisho, lakini baadaye inazalia matunda ya haki wale waliofundishwa nayo. Amen. Kwa hiyo lengo la adhabu ya Mungu porque akudiscipline na kuhalalishe ni juu kesho ilete matunda mema. Amena. Matunda mazuri ndio lengo la adhabu. Kwa hiyo agano la kale wewe peke ndio uhalalishe mtoto. Amena. Lakini agano jipya nani atakuhalalisha? Mungu ndio atakuhalalisha. Eske tuko pamoja? Lakini tu ni vile. Kwa hiyo kuhalalisha na kuharamisha mtoto kwanza kuko mikono yako, ni nguvu zako wewe peke kwanza. Tunapenda watu wote waende, watu wote tunaweza penda waende, me kwenda haijawa ndo kuhalalisha. Amen. Haijawa ndo kwenda. Tuko na watu wako ndani anafuata milima, anatoka anaenda huku, anatoka anaenda huku, mkazie macho tena tena vingine, anakia rudilia yale yale. Finalement wewe peke unajaribishia na maisha yako iko juu yako mwenyewe. Ndio maana nilianza kuhusia dini, chezea vingine. Dini ni uzima wako. Pisi uko unachezea swala la dini la nafsi yako, Pale mbele pale utajutia baada ya wewe kutoka mwa dunia. Amen. Hapa ni tuwe ba discipline. Mtu yuko mkanisa, Android fungula fungula, soma soma, Facebook kama alivyosema, TikTok. Tukusaidie nini mkanisa? Hata discipline ya mwili tu hakuna ya mwili. Sasa tuache hapo hivyo ndugu. Amen. Toka toka ingia ingia, toka toka ingia ingia. Si ufunge kwa simu. Kama ni kuringi, sitaringi baadaye. Amen. Tuchezee pengine, chezea maisha, chezea vya familia, vya nini? Hapana masuala ya imani hapana. Kwa kufunga Petro wa kwanza 4
Kwa kufunga. Petro wa kwanza 4 ngapi mwalimu?
2 hadi 3.
2 hadi
Halali, mwana halali na mwana haramu. Twende tufunge.
Petro wa kwanza 4:2 hadi 3. Maneno ya zamani yamepita.
Vya zamani vinapita.
2.
Twende.
Tangu sasa musiishi tena katika tamaa za watu.
Maana yake zamani, unaona vile banaanza tangu sasa. Sasa sisi ni leo kwanza. Tusiishi tena kama zamani.
Tangu sasa musiishi tena katika tamaa za watu.
Ndio. Tamaa za watu.
Kwa wakati unaobaki kwenu kukaa katika mwili, lakini katika mapenzi ya Mungu.
Kwa wakati ambao unabaki wasiye kuikaa mwili, puisque kila mtu atakufa. Amen. Sasa huu wakati wenyewe ungali unabaki wawe kuishi mwili na hiki kimwili kabulo, ndio wakati wa kuikala mapenzi ya Mungu, sio tena wa kufanya vile vya zamani. Hakuna kila mara watu wanasema bandu, hakuna kitu kisicho na mwisho. Amen. Kama ni bulevi ushakalewa sana, me ni wakati sasa biishe, si biishe. Kama ni shentemba ulitembea naye sana mikono kama vile toshi, me biishe. Amen. Kama ni macho isiyorizika, leo huyo alikuwa sawa unatupa, huyo sawa unatupa, ushakaona benki. Me ilifika bifanya nini sasa? Biishe. Amen. Hakuna kitu kenye hakina mwisho. Mtu kwanza, mtu mwenye kufanya fanya sio kwanza na mwisho. Sasa kama mtu yuko na mwisho, biblia kwa nini usiwe na mwisho?
Mama
Kama ni kiburi,
hamuna uzima ndani yamo, kuifanya na kuifanya, kuifanya mko paka kifo. Acheni mjikabidhi kwa Jehova.
haleluya. Ndio kwanza na mwisho. Kila mara nasema nani katikati yetu kama mzazi wa kwanza alianza kuzaa Kaini, si mtoto wa kwanza? Eska aliendelea na Kaini, mwishowe kukazalika Abeli, akukawia tupo kukazalika Enosh, mwishowe Enosh.
Abeli.
Amen. Donc kila mtu anaanza kuzala nani? Kaini. Kila mtu. Nani hapa atanyosha hajawahi kufanya kubaya? Nani? Kike siswa. Me isikuwa sasa kuendelea Kaini, Kaini, Kaini. Haleluya. Mpaka wapi? Kaini na mkanisa. Si biishe kwanza. Biishe. Kama ni kukulana makuta hii ya kuringi kwa masimu, uisha kulana sana una M-Pesa sana. Amena. Biishe banduku. Mwana halali.
Mwana halali nyumbani mwa baba kutimiza.
Twende. Vitu vyote vinatosha kwa wakati wa maisha yetu yaliyopita.
Hakika bila shaka.
Kama tunaenda mkapitali, siku moja tuko na Kristo tulisemaka uzima wa milele ni nini? Amen. Uzima wa milele ni nini? Ni kubadilika. Ndio uzima wa milele. Vile vingine ni pendo vile mnajua. Sisi tunajua vie éternelle ni transfiguration. Amen. Kubadilika tu. Sasa ulikuwa maisha haya na unageuka unakuwa haya, unabadilika moja kwa moja, unasema unakuwa na uzima.
Jina la Kristo, amen.